Timu ya Simba ikifanya vibaya, maana yake mashabiki wana haki ya kulaumu viongozi wao. Yaani hakuna watu wengine wa kwenda kuwalaumu zaidi ya viongozi wao, na sisi tunazipokea lawama zao, tunaangalia zenye ukweli ndani yake tunazifanyia kazi, na ambazo hazina ukweli ndani yake tunaziacha.
Benchika hajajitendea haki yeye mwenyewe.
Kivipi?
Ni kwa mfano Simba wameondokana na Robertinho kwa sababu waliona kama ni mwalimu ambaye kwenye malengo ambayo walikuwa nayo hawawezi kufanikiwa. That's when unabadilisha kocha, sio? Benchika amekuja amekuta timu bado iko kwenye kwa mashindano yote, sio? Ligi, FA, Mapinduzi, Champions League, sio?
Mapinduzi,
Mimi katika akili yangu ya kawaida kwenye wakati kama huu, sio? Ulikuwa sio wakati wa mwalimu kuanza kuleta vitu vipya sana kwenye timu.
Mwalimu kazi yake ni kuinua viwango vya wachezaji.
vya wachezaji.
Wachezaji hapo ndo kwenye point ya msingi.
Yeah, kwenye hoja. Kuna je, time inatosha? Simba inashiriki FA, inashiriki ligi, inashiriki Champions League kwenye mazingira hayo. Hiyo kumwandaa huyo mchezaji inatosha kuinua kiwango cha mchezaji mmoja mmoja?
Kama mwalimu ambaye ni bora kabisa kiungo, una CV kubwa, unahitaji muda gani kuweza kuinua kiwango cha mchezaji?
Inatosha? Hata no, hata mimi to me hata angekuja hapa, angekuja Sir Alex Ferguson plus Pep Guardiola plus nani kwa timu iliyokuwepo Simba kwenye kipindi hicho.
Hata alipokuja Benchika hakuikuta Simba kwamba ndo imekufa. Simba ameikuta imetoka imecheza quarter final, si ndio?
Hakika kakuta humiliation ya goli 5 pale shehe.
Sawa, kufungwa no,
Na game na immediate game iliyofuata waliangusha point pia, sivyo?
haiondoi, yani
Na Tanzania Prisons.
Si ndio?
twende kidogo, haiondoi timu kufungwa goli 5.
Sawa, twende tukamsikilize afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally anazungumza kitu gani mara baada ya lile ambalo limetokea na mashabiki wengi kuibuka na kulalamika, wengine kulia, wengine kuchoshwa na hali ya timu inavyokwenda mpaka hivi sasa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama Jumatatu yetu ya leo na tumeshaamka kuelekea katika majukumu yetu ya kila siku. Tujasahau kile ambacho kimetokea siku ya Jumamosi, kwa maana tarehe 20 kwenye mchezo wetu wa dabi. Tumepata matokeo yasiyofurahisha kwa upande wetu kama Simba. Tumepata maumivu makali na umekuwa ni mwendelezo wa maumivu makali kwa upande wetu Simba Sports Club. Tukiri tu ya kwamba tumekuwa na nyakati ngumu msimu huu, hasa kwenye mechi za dabi. Haijawahi kutokea kwa miaka hivi karibuni Simba Sports Club kupoteza mechi mbili za dabi, tena kwa idadi kubwa magoli, lakini hatuna namna zaidi ya kukubali kile ambacho kimetokea, na lazima tukiri udhaifu kwa upande wetu ili tupate nafasi ya kujirekebisha kwa ajili ya msimu ujao. Msimu huu haujakuwa mzuri kwetu hata kidogo, hasa kwenye mechi za dabi, lakini vile vile tumekuwa na mfululizo wa matokeo mabaya, takriban mechi 5 hatujapata ushindi. Lakini yote kwa yote yanaingia katika majumuisho kwamba lazima tukubali udhaifu wetu, tujipange kwa ajili ya msimu ujao, tujiangalie tumekosea wapi na turekebishe tulipokosea ili msimu unaokuja tuwe na wakati mzuri zaidi.
Umepata nafasi ya kuweza kuwasikia mashabiki na wanachama wekundu wa Msimbazi Simba, kauli zao zinakuja kwenu kama viongozi, ndo hayo ambayo unayazungumza labda katika masuala ya usajili, lakini wengine wanalia, wanaona kama viongozi wao hawajakaa sawa sawa. Kwa hiyo zimekuwa kelele za namna hiyo kutoka kwa mashabiki wenu na wanachama wa klabu ya Simba.
Yaani haki yao, kwa sababu timu ya Simba ikifanya vibaya, maana yake mashabiki wana haki ya kulaumu viongozi wao. Yaani hakuna watu wengine wa kwenda kuwalaumu zaidi ya viongozi wao, na sisi tunazipokea lawama zao, tunaangalia zenye ukweli ndani yake tunazifanyia kazi, na ambazo hazina ukweli ndani yake tunaziacha. Yote kwa yote lazima tukiri ya kwamba sehemu kubwa ya malalamiko ya mashabiki wetu yana ukweli, kwa sababu timu haifanyi vizuri na lazima tujitathmini kutokana na yale ambayo yanatokea. Na uzuri ni kwamba si lazima hata wao wakasema, hata sisi tunaona vile vile kuna baadhi ya maeneo hatuko sawasawa uwanjani. Kwa hiyo lazima tufanyie kazi, na mimi nichukue nafasi hii kuzungumza na wanasimba, kwanza kuwapa pole kwa yale ambayo wanapitia, lakini tunajipanga, hatuna namna na hakuna cha kusema zaidi ya kwamba tunajipanga ili kuboresha zaidi kwa ajili ya msimu ujao.
Haya, huyo ni afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally akizungumza kuhusiana na hili la mashabiki ambao wanaendelea kulalamikia timu yao na vitu vingine vingi ambavyo vimeendelea kujitokeza. Lakini awali tulisema tutakuja sasa kumwangalia kocha Benchika na hali jinsi ilivyo mpaka hivi sasa toka atue ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kipi hasa ambacho kinaweza kutazama kama mwalimu, kitu gani amekiongeza mpaka hivi sasa, na shauku kubwa pia ilikuwepo kwa Wilson Oruma. Awali kabisa ulikuwa unataka kwanza kumzungumzia kocha Benchika, wakati ndio huu tuangalie thamani aliyokuwa nayo ndani ya Simba na hiki ambacho kinatokea kwa timu hii, nani anamwangusha mwenzake. Kocha inawezekana akawa bora, lakini anachokikuta anashindwa kukibadilisha. Sasa ubora wake hapo kidogo unaweza ukawa na mushkil.
Ya, kwanza unajua mara nyingine inakuwa ni ngumu sana kuweza kumning'iniza mwalimu, hasa ukizingatia kipindi ambacho Benchika amekuja kwenye timu. Sio, ameingia kwenye timu ilikuwa ni mwezi Novemba.
Ndio.
Mwishoni mwa Novemba. Sio? So ukizungumza sasa hivi unazungumza takriban ni miezi 6. Sio? Mwalimu ambaye alikwenda pre-season na timu ni mwalimu mwingine. Benchika amekuja kuchukua timu katikati. So katika mazingira ya kawaida, ili upate nafasi nzuri ya kuweza kumfanyia analysis coach, ni at least apate nafasi ya kwenda pre-season, at least naye apate nafasi ya kusajili players, sio? Ya, lakini tunataka tuangalie hivi kwa haraka kwenye hii miezi 6 angalau angeweza kufanya nini? Tuachane na vitu vikubwa hivyo ambavyo tunavifikiria, lakini kwenye hii miezi yake 6 yeye as a coach angeweza kufanya nini na kitu gani kimefanyika na kitu gani hakijafanyika.
Ameongeza kitu gani? Hakijafanyika.
Yes. Binafsi yangu kwenye so far ambacho naweza nikasema ni kama Benchika hajajitendea haki yeye mwenyewe.
Kivipi?
Ni kwa mfano Simba wameondokana na Robertinho kwa sababu waliona kama ni mwalimu ambaye kwenye malengo ambayo walikuwa nayo hawawezi kufanikiwa. That's when unabadilisha kocha, sio? Benchika amekuja amekuta timu bado iko kwenye mashindano yote, sio? Ligi, FA, Mapinduzi, Champions League, sio?
Mapinduzi,
Mimi katika akili yangu ya kawaida kwenye wakati kama huu, sio? Ulikuwa sio wakati wa mwalimu kuanza kuleta vitu vipya sana kwenye timu. Sawa? Yaani mwalimu mzuri kikawaida angesema let's go kwenye basics. Sio? Twende kwenye misingi, timu iende hivi. Sio maneno, lakini ninachokiona ni kwamba Benchika ameanza kuintroduce vitu vipya kwenye timu ili hali timu ina makosa mengi sana ya msingi. Unaelewa?
Hivyo vitu vipya hivyo sasa,
Yes. Hapa tumezungumza mara nyingi sana kwamba Simba inatengeneza nafasi lakini Simba haitumii nafasi. Sio? Na mwalimu ameintroduce kwenye timu kitu kinaitwa a force number 9. Sio? Pale kwenye dirisha dogo la usajili, yeye akiwa tayari ni kocha wa Simba, ameruhusu strikers wawili, sawa, ambao ni strikers bora kwenye kikosi cha Simba. Tangu Baleke ameondoka ni miezi 4 sasa. Lakini still Baleke ndio top scorer wa Simba. Sawa, akamruhusu kuondoka Fili. Simba ikasajili strikers wawili wapya. Sawa, Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael Koublan. Sawa. Sasa umeruhusu strikers wa kutegemea kwenye kikosi, wamekuja strikers wengine wawili kuchukua nafasi zao, lakini mwalimu ameintroduce terminology mpya kwenye kikosi ya a force number 9, namba 9 wa uongo. Tumekwenda sokoni tumenunua namba 9 wawili, lakini bado kwenye timu mwalimu anatumia namba 9 wa uongo. Sawa? Na kamanda na ndugu zangu wengine hapo watakuwa ni mashahidi. Of course inawezekana labda force number 9 kwa miaka mingine imesha kutumika, lakini force number 9 imekuwa maarufu sana chini ya Pep Guardiola wakati akiwa na kikosi cha FC Barcelona. Sio? Pep amekuja City pia ametumia force number 9. Sawa? Lakini Ikafika wakati akasema football lazima iflow kwenye njia zake.
No, na nikukumbushe hiyo unayosema alitumia false number 9 ilikuwa ni msimu ambao alimkosa Harry Kane kama unakumbuka.
Sawa? Yeah.
Na Aguero alikuwa anasumbuliwa na injury. Kwa hiyo
Well, City.
Akiwa City.
yes, akiwa City.
Yes.
Kwa hiyo akalazimika kuoperate, lakini kama matamanio yake yangeweza kutimia, alikuwa anamshusha Harry Kane.
Yes. Umekumbusha kitu bora kama
Yaani hiyo false number 9 ilikuwa ni mpango mbadala wa muda tu.
Sawa. Sawa.
yeah.
Tumalizie.
Yeah. Kwa hiyo mimi nikawa namaliza kwamba yes.
Tatizo la kwanza uliloliona ndio hilo la false number 9. Aha.
Na nikasema ni kama mwalimu anataka kujifukuza Simba yeye mwenyewe. Yaani una introduce kitu kipya, kitu kigumu, sawa? Wakati muhimu sana kwenye msimu ambapo unajua kabisa haiwezi kuwa rahisi kwa wachezaji kuweza kukifanyia kazi kwa uharaka.
Hilo tayari tumeshalimaliza la kingine?
Unaelewa? So kwangu kubwa ni hilo.
Ya, ni kubwa ni hili.
Yes, kwangu kubwa ni hilo.
Okay. Sawa. Kiungo mkongwe.
Kiungo mkongwe kwenye hili ambalo tunalizungumzia. Mimi binafsi ukiniuliza naweza nikakwambia kuna tofauti ndogo sana kati ya Robertinho na Benchika. Yaani Benchika aliwini kama kuwa mkali tu alivyoingia Simba kwa wachezaji. Lakini mazingira ndani ya uwanja ni kama Robertinho fulani aliyechangamka. Wewe unaona tofauti yake hapo?
Look, team bana hata ufanyeje. The most ni preparation.
Yeah.
Pre-season kama ni mbaya, haikufanyika ki utaratibu ipasavyo, lazima mtaanguka tu. I don't believe in kwanza in pre-season, kwa sababu pre-season sio haendi kwenye mazingira tu ya kufanya training na nini, kujiandaa na hiyo. Pre ni pamoja na usajili, ripoti ya season iliyokuwa imepita, kulikuwa kuna shida gani, nani anaingia, nani anatoka, hayo yote hiyo ndio pre-season.
Nani anatoka?
Sasa tusiende kwenye pre-season bana, pre-season peke yake mazoezi na nini na nini, hapana. Vipi kuhusiana na ripoti ya kiufundi ya msimu ambao unakuwa ulimalizika, ilikidhi? Hilo ni moja. Lakini lingine, haya, baada ya hapo kama ilikidhi ama haikukidhi, nini ambacho kilifanyika? Hii preparation gani ilifanyika kuelekea katika huo msimu mpya? Unajiuliza. Lakini mwalimu kaingia katikati ya msimu miezi 6 kama sikosei, hakuwa na timu.
Yeah.
Tunakubaliana wote kwamba hakuwa na timu, na tunakubaliana kitu kimoja kwamba mwalimu kazi yake ni kuinua viwango
Vya
Ya
vya wachezaji.
wachezaji.
wachezaji hapo ndo kwenye point ya msingi.
Yeah, kwenye hoja. Kuna je, time inatosha? Simba inashiriki FA, inashiriki ligi, inashiriki Champions League, kwenye mazingira hayo. Hiyo kumwandaa huyo mchezaji inatosha? Kuinua kiwango cha mchezaji mmoja mmoja inatosha?
Kama mwalimu ambaye ni bora kabisa kiungo, una CV kubwa, unahitaji muda gani kuweza kuinua kiwango cha mchezaji?
Hata no, hata mimi to me, hata angekuja hapa, angekuja Sir Alex Ferguson plus Pep Guardiola plus nani kwa timu iliyokuwepo Simba kwenye kipindi hicho, I don't think kama Simba ingeweza
Ndio maana nauliza ni muda gani?
Nataka tukae kidogo niondoke kwako hapo, lakini nataka nimalize kwenye hili. Tumeona baadhi ya timu
Kabla hujaenda huko, ni muda gani kocha anastahili kupata kiungo? Yaani mimi nataka tu kufahamu hapo.
Muda depend na professionalism. Mfano, ukimchukua mwalimu, ukiona walimu wanafukuzwa sana kwa mfano kwenye vilabu vya North, is because timu imekwisha fanya, imetumia ripoti yake vizuri ya ufundi, imespend wachezaji ambao ni quality kwenda katika timu, ambao unaamini kabisa hawa ni wachezaji ambao wanaweza kuisaidia timu. Kwa hiyo walimu wa aina ile katika vilabu ambavyo vina pesa wamekuwa wakiondoshwa sana, kwa sababu inaaminika kwamba wanakuwa wamepewa kila ambacho wanakihitaji.
Unakihitaji.
So kwenye professionalism, and that's why unaweza kuona kuna wachezaji wachache wanakuja, wachezaji wapo, lakini anaweza akatumia muda mfupi mchezaji kuweza kuadapt kile ambacho mwalimu anakihitaji. Kuna baadhi ya areas za bara hili la Afrika region hiyo. Kwa mfano kwetu sisi ukiangalia katika mazingira haya kwetu, kupata aina wachezaji ambao watakupa kile kitu cha moja kwa moja katika muda mfupi bado ni kazi. Tunalilia muda, you never know muda ni muda gani. Ndio maana nikasema awali lazima mwalimu afanye pre-season, atoke na timu katika pre-season, kipindi ambacho kinatakiwa kuwepo kwenye pre-season, lakini kuwepo na ripoti hiyo iliyofanyiwa kazi kutoka ya season iliyokuwa imepita. Kwa mfano, mwalimu anaingia somewhere, akiingia katika timu anakutana na matatizo 1 2 3 4 5, anataka kufix yale matatizo. Haya jamani, naomba ni fix hiki na hiki na hiki, anashindwa kufix.
If options ambazo anazipata zinakuwa ni kuanzia namba 5, 6, 7 na kuendelea, do you think mwalimu atafanikiwa? When anakuja na option sema jamani, option yangu mimi ni 1 2 3, nataka huyu na huyu na huyu, nataka hiki kwenye hiki kwenye position hii, nataka hiki na hiki na hiki.
Kungekuwa basi
Hapati hizo options. Kama hapati options means what? Atakwenda kufeli, atatumia kile ambacho rasilimali ambazo akonazo.
Kungekuwa basi hata na kidogo mwanga kuona kwamba kuna mwanga unaonekana, lakini mwalimu anashindwa,
Basi hata mwanga. Lakini yeah, and that's why mimi
Anyway, na mimi nafikiri niongeze kidogo.
lakini hakuna.
Niongeze kidogo. Mimi namuelewa anachosema maestro, lakini unajua kuna wakati inafika miezi 6 sio michache kwenye kumpima mwalimu.
Mingi mingi sana.
Ni miezi mingi sana. Kwangu mimi naamini Benchika is a good coach. Sio? Lakini kufeli ni kupo. Unaweza ukawa kocha mzuri na ukaenda sehemu ukafeli. Moja kati ya makocha wakubwa kabisa hapa ni Jose Mourinho.
Inatokea.
Anafeli pia. Anafika sehemu anafeli, inaonekana amefeli. Kwa leo Roma ina kocha gani?
Kaenda Man U, kaenda wapi?
Ndio nataka niseme huo mfano.
Daniel De Rossi.
Angalia De Rossi alivyobadilisha AS Roma.
Yuko nafasi ya ngapi? Yuko nafasi ya ngapi?
Ameitoa.
Inapigania kwenda nafasi ya 4.
but it's different Roma na unapozungumza Jemedari Roma na tofauti yake na wachezaji ambao wako
Ametoa timu mbali.
No, iko hivi, kata miezi 6 ya Miguel Gamondi akiwa Young Africa.
kwenye club kama Simba.
Ilinganisha miezi 6 ya Benchika akiwa Simba. Kwani
Ndio pointi iko hapo.
Qualities. Qualities.
kwani Yanga wana qualities kwa Simba, kuwashinda Simba?
Yes.
Hapana, sio kweli. They are almost sawa sawa.
Oh, kwa side yangu mimi.
Wachezaji ni wale wale.
Yes.
Ndio maana tumesema hapa, tumeona kutoka kuona mechi juzi, hakuna difference kubwa, haipo. Kwa mfano tulikuwa tunamlaumu hapa Joseph Gede, si ndio? Lakini mimi nilikuwa nasema hapa wachezaji wana adaptation period, lakini adaptation period haimaanishi ukae nje. You have to play and adapt. Ameadapt kwa kucheza. Leo unaweza kumweka Gede sawa sawa na kina Fred ambao hawachezi.
Japo Jemedari, kwa in relevance kwa anachosema maestro, unajua Gamondi kazi yake ilirahisishwa na the fact kwamba Yanga tayari timu nzuri ilikuwepo na hata kocha aliyekuwa ameondoka.
Na twende mimi naelewa.
Amekuja
No, mimi nakubaliana na
Twende,
kuchukua pale pale
unachokisema, nakubaliana na
I understand.
alipoacha.
unachokisema na natetea tu hoja ya maestro pale anaposema kwamba lazima kuwe na mwendelezo.
Twende kidogo.
Yani kwa mfano hapa Benchika
Twende kidogo.
Yaani mwalimu anapata urahisi kwa namna ipi
Simba no.
ikitokea Benchika hapa kwa mfano amefukuzwa, sio kwamba kila kilichokuwa kinafanyika ni kibaya.
kwa timu anayokutana nayo?
Yule kocha atakayekuja aanzie pale, sio kwamba achane chane kila kitu.
Yes. Hata alipokuja Benchika hakuikuta Simba kwamba ndo imekufa. Simba imekuta imetoka imecheza quarter final, si ndio?
Hakika kakuta humiliation ya goli 5 pale shehe.
Simba
Na game na immediate game iliyofuata waliangusha point pia, sivyo?
sawa, kufunga no, haiondoi, yani
Na Tanzania Prisons.
Si ndio? Twende kidogo.
haiondoi timu ikifunga goli 5 kwamba ndo timu imekufa kabisa. Kwa ingekuwa hiyo humiliation asingefika nao quarter final. Yes, kaenda kamfunga mtu goli 6 hapo, si ndio? Na ni record kubwa. Alikuwa anachezaji sawa, lakini wachezaji, kocha anatoka hivi. Tukisema Benchika anaacha kitu ni nini? Miezi 6.
Kusema kweli.
Miezi 6, yani nini Benchika ameiachia Simba ndani ya miezi 6?
Na chana miezi 6. Na chana miezi 6.
Ndio ukweli, Yesu unacheka nini?
Na chana miezi 6 nani Kazomari?
Ni nini?
Tunasema technically kocha angalau anahitaji siku 90 kuweza kuona kitu kipya.
Yes.
Miezi 3.
Kinatokea hivi timu inakwenda kufungwa na Mashujaa.
Yes, kwenye timu.
Kwenye siku 90 kwenye nini?
Unahitaji mchezaji wa namna gani kucheza na Mashujaa na kumfunga?
Preparation kwenye nini? Kwenye nini?
Si ndio? Yaani kweli kabisa Simba inafungwa na Mashujaa, tunahitaji wachezaji, mwalimu awe aende pre-season, arudi awe na wachezaji wa namna hii.
Sawa.